Ya, naitwa Celestine the Creator. Leo nilikuwa nataka ni share mambo matano au 10 hivi ambayo yatakuongoza katika maisha yako, katika safari ambayo tunatembea kila siku. Namba moja, maisha yanataka uvumilivu. Vumilia katika kila safari unaopita, tuvumilie. Inaweza kawa leo ni ngumu sana kwako, lakini kesho itakaa poa. Namba mbili, kuwa na upendo. Popote pale unapopita usiache kuonyesha upendo, kwa sababu hujui nani atakusaidia kesho. Tatu, kuwa mkweli. Be honest. Sema maisha yako ya kweli, acha kuigiza maisha. Watu wanakujua hata kama wakufahamu sasa, lakini watu wanakutambua tu wewe ni nani. Kwa hiyo kuwa mkweli. Nne, kuwa mvumilivu. Uvumilivu unalipa. Vumilia, vumilia leo yako ili kesho yako iwe nzuri. Leo unaweza kuwa unapitia wakati mgumu sana, lakini maisha yanatutaka kila siku tuvumilie. Ya tano, tengeneza heshima yako. Heshimu watu, heshimu watu, wapende watu, jivunie watu. Watu ndio kila kitu. Heshima yako ya leo, kesho itakuwa furaha yako. Sita, shirikiana na wengine. Maisha yanataka ushirikiano. Maisha yanataka ushirikiano, tena sio ushirikiano kidogo, ushirikiano na watu. Huwezi kufanya vitu peke yako. Kubali kutembea na watu, watu watakupa majibu. Saba, usipende sana kukaa peke yako. Usipende sana, usijitenge na watu, kwa sababu dunia ni watu. Leo anza kutafuta kikundi fulani cha watu ambacho utashirikiana nacho katika kazi. Lakini tisa, nataka nikwambie nini unajua? Tisa, nataka nikwambie kwamba amua. Najua kwamba wewe unaweza kufanya chochote kile. Chochote kile. Wale wasikwambie kwamba huwezi kufanya chochote. Kama wameshindwa wao, basi ni wao. Wewe unaweza kufanya chochote hapa ulimwenguni. Na 10, jaribu, jaribu tena na tena na tena na tena na tena. Kuna mambo mengi, wala usikate tamaa. Wanasema dondoka mara 6, nyanyuka mara 8. Dondoka mara 10, nyanyuka mara 11. Dondoka mara 10, nyanyuka mara 20. Kwa hiyo unadondoka, unanyanyuka na tunaendelea na nini? Na safari. Vitu hivi ukivifata, hivi vitu vyangu 10, maisha yako kuanzia leo yanaenda kubadilika. Naitwa Celestine the Creator hapa.